Tuendelee na taarifa zetu. Maeneo ambayo hutoa huduma kwa umma katika kaunti ya Embu sasa ni lazima wasimamizi wa maeneo hayo kuhakikisha kuwa kuna vyoo. Kwa mujibu wa waziri wa afya katika kaunti ya Embu, Joan Mwende, wenyeji na hasa wakongwe wamekuwa wakiteseka endapo wanataka kujisaidia wakati wanatafuta huduma katika afisi ama mashirika ya umma, na iwapo kuna wafanyabiashara ambao watakiuka sheria hii, basi huenda biashara zao zikafungwa.
Even them they come to hapa, unajua ni kazi ingine. Sometimes you can use this ones also to wipe your hands if the dryer is not working. So you can also use the dryer, or you can use the
Very good.
Yeah, we don't waste we don't.
Niliona kwamba wateja wanasumbuka sana sana sana, wateja wa banks, kwa sababu unajua kutokana na ile Inua Jamii program ya serikali, wateja wengi ambao wanakuja bank ni wateja ambao ni wakongwe, na kwa hivyo tukapatia notice kwa banks na other businesses hapa Embu Town na Embu County kwa jumla kwamba waweke mikakati ya kuprovide toilets ama kupeana vyoo kwa wateja. Hii ni amri kulingana na Cap 242 section part 9 ya the Public Health Act. Kwa hivyo ni lazima kwa kila mtu fanye biashara.
Our customers have been questioning a lot about where they will go for help. Choo, tuseme, wamekuwa wakijua wakishindwa wataenda choo wapi. Na as a bank, we found this is very important. We are lucky to have many customers that we don't take it for granted. So we said we'll continue facilitating them with the sanitary facilities. The project of providing toilets for our customers is countrywide.